Vizuri.
Niko sawa sawa, niko sawa sawa. Iko sawa. Na hiyo
DJ. Bana, kuna mtu amekusindikiza.
Bwana, nimekuja kumwombea.
Asante.
Nimekuja wewe bwana tutakuwa tukulipi. Huyu bwana nimekuja kumwombea umpe jezi ya Taifa Stars. Kwa sababu hiki ni kipindi cha Taifa Stars. Hiki ni kipindi cha CHAN. Kwa hiyo watu wote wenye jezi zao za vilabu vyao hivi sasa waviweke kando, wavae jezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ikikupendeza, Bwana Clifford Mario Ndimbo, bwana huyu wa Ubaya Ubwela, umsaidie apate jezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Ikikupendeza, namwombea
Tunaivua Ubaya Ubwela.
Aivue Ubaya Ubwela avae jezi ya timu ya taifa.
Bwana, mpe jezi.
Bana ya.
Mbona jezi inapatikana kirahisi tu. Jirani yako hujamuona? Jirani yako pale chini hujamuona? Huyo hapo bwana. Huyo hapo. Njoo njoo. Huyo vipi?
Naye tumpe. Kavaa jezi mpaka imepauka. Tuacha tumpe ya Stars sasa. Au sasa bwana.
Size yake au kubwa sana. Hiyo hiyo anasema. Mbona kama mnamkomoa hivi, alafu kama zinatoka upande mmoja hivi sauti. Ahmed nasemaje?
Tumpe aende. Ngoja tumtafutie nzuri. Unajua mwaka mzima amevaa jezi mbaya. Kwa hiyo walau tumpe nzuri ya Taifa Stars.
Hiyo ndogo. Yaani hiyo ndio ndogo zaidi hiyo.
Ndogo hiyo.
Amechagua anasema namtosha.
Msemaji namkubali kwa sababu anapambana, anafanya kazi kweli. Simba hajachukua kombe lolote, lakini watu value kama zote. Mimi nampa tunzo msemaji bora wa hapa Tanzania kwa mpira, anajua kuongea.
Atuongeze kitu au sio? Jezi zipo, tutaendelea kugawa. Amelizungumza na wananchi kidogo.
Kila mtu atapata jezi yake. Msiwe na wasiwasi, muhimu ni kutoondoka tu. Ubaya ubaya. Ndugu zangu wanakawe, Christina, habari yako bwana? Mko salama? Timu yenu ipo?
Yenu ipo ya Tabora?
Timu ambayo ina bajeti ya bilioni 5 ipo.
Timu yenu ipo?
Timu yetu ipo.
Sioni mkisajili.
Uone kusajili? Unataka tukwambie ama leo tumesajili?
Basi mnatangaza.
Hapo kwanza mmefungiwa eti kweli?
Ah, wapi sasa sisi hapa.
Ah, mjafungiwa. Sisi bwana usajili tunafanya. Tena sio tu tunafanya usajili. Tunafanya usajili wa kiwango cha juu sana. Unajua bilioni 5 ni pesa nyingi sana.
Ah, mbona tuoni? Mbona tuoni?
Swala sio kuona. Sasa hivi kwanza tuko busy na mambo ya taifa. Tukishamaliza huku sasa, kwa sababu hili ni tukio letu sote. Sio kwamba hatufanyi kazi, tunafanya. Mimi nikitoka hapa kufika jioni naingia kwenye mfumo naendelea kufanya kazi, sawa eh? Lakini
Wewe ndio unasajili timu yenu.
yani kila kitu. Kila kitu. Kwa hiyo hapa mimi huko sioni, usichukulie poa poa. Huko na mtu mkubwa zaidi.
Mtu mkubwa wa Tabora.
Tabora hii, yani nikwambie, unajua rafiki yangu wewe, mimi nakupenda sana. Sasa ninahitaji msimu ujao nikutoe kwenye majonzi. Usio unalia tu kila siku upande ule mwingine ndio unachukua makombe. Safari hii Tabora ndio tunachukua kombe la ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara. Na ninaamini tutaungana wote kwa pamoja kushangilia ushindi, kushangilia kombe kama tulivyoungana wakati ule tulivyompiga 3-1.
Kwa mzungu amchukue huyu. Anafaa kabisa cheka tu.
Shida ni kwamba mimi ninachozungumza unahisi comment, lakini naongea serious. Yaani ninachozungumza ni serious. Msimu ujao nahitaji uungane na mimi. Tuwe kitu hiki kimoja, sawa eh? Ninapokwenda kuchukua kombe la ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, nahitaji wewe unisindikize tunapokwenda kuchukua kombe, kwa sababu najua ushaumia sana mara tatu mfululizo. Kwa hiyo safari wale hawachukui, sisi Tabora ndo tunachukua.
Yaani Tabora kuchukua kombe, labda nyuki aache kutengeneza asali, aanze kutengeneza maziwa.
Kwa hiyo kombe anachukua nani?
Simba Sports mnyama taifa kubwa.
Ah, wapi wewe.
Bwana ndugu zangu wakawe, hapa tunachagiza tu yanayohusiana na vilabu vyetu, lakini kimsingi ni kwamba tuna jambo kubwa ambalo linatukabili sisi wa Tanzania, na jambo hili halina mwenyewe mmoja. Jambo hili ni letu sote. Kila mwenye damu ya Kitanzania anawajibika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba anashiriki kikamilifu kwenye kusupport, kusaidia jambo hili liweze kufanikiwa. Na jambo ambalo liko mbele yetu ni michuano ya CHAN. Tuhakikishe ya kwamba Tanzania inafanya vizuri katika michuano hii ya CHAN. Tumebakiwa na takriban siku 6 pekee, kwa maana kwamba Jumamosi ijayo ya tarehe 2 ya mwezi wa 8, Watanzania wote tutakuwa Benjamin Mkapa tukishuhudia tukio kubwa na la kihistoria zaidi katika historia yetu ya taifa la Tanzania. Hili si tukio la kukosa. Ukikosa kushuhudia tukio hili live kwa macho yako, hautakuja kushuhudia tena tukio kama hili kwa miaka ya hivi karibuni. Sisi Simba Sports Club tunajua raha ya kuhudhuria shughuli ya ufunguzi. Mwaka juzi tulishuhudia shughuli ya ufunguzi wa michuano ya African Football League. Tunajua raha yake, tunafahamu utamu wake, tumeshauonja. Sasa tunataka na ninyi Watanzania wenzetu muonje raha ya kuhudhuria sherehe ya ufunguzi kwa kushuhudia sherehe ya ufunguzi ya michuano ya CHAN. Lakini isiishie tu kwenye sherehe za ufunguzi, tutaendelea na tuna wajibu wa kuendelea kuisupport timu yetu ya Tanzania iweze kufanya vizuri katika michuano hii ya CHAN. Haitapendeza hata kidogo. Group stage imeisha na timu yetu imetolewa, hata mvuto wa mashindano yenyewe unapungua. Inapendeza twende mpaka mwisho. Juzi tumeona michuano ya AFCON ya wanawake imefanyika Morocco. Bingwa Ni timu ya taifa ya wanawake wa Morocco, yaani wenyeji ndio wamekwenda kuchukua kombe hilo. Ukipata nafasi ya kuwa mwenyeji, maana yake una nafasi kubwa ya kufanya vizuri kama ukiisapoti timu yako ipasavyo, lakini kama haitoshi, ukiwa na timu nzuri. Timu nzuri hatuna mashaka nalo. Namba 6 wetu yuko pale anafanya kazi yake ipasavyo. Tunachopaswa kufanya tu ni sisi kwenda kuiunga mkono timu yetu iweze kufanya vizuri. Mbona Mbimbo anatabasamu? Najifanya umeelewa. Kwa hiyo timu nzuri tunayo, hiyo wala halina mashaka, lakini palipobaki ni sisi wa Tanzania mmoja mmoja kwa matawi yetu kuungana kwa pamoja na kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania. Tufike mwisho wa mashindano haya, ndio tunakuwa tumeipa thamani michuano hii ya CHAN. Tukitolewa mapema, raha ya michuano inaishia hapo. Hakuna Mtanzania tena ambaye atajihusisha na michuano hii kwa sababu timu yetu inakuwa haipo. Inapendeza michuano ya nyumbani, ufike mbali na ikiwezekana ubingwa wenyewe tuuchukue. Na ndiyo maana kauli mbiu yetu inasema hili linabaki nyumbani au linakuja nyumbani. Hiyo ndiyo kauli mbiu ambayo tunapaswa kuishi nayo kuanzia sasa mpaka mwisho wa mashindano. Hivyo basi, ili kuhakikisha kwamba tunayaunga ama tunaunga mkono michuano hii ya CHAN kufanyika hapa nyumbani Tanzania, natoa wito hii leo ama agizo hii leo, matawi yote ya Simba Sports Club yaliyopo Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, kuanzia Jumamosi hii hadi kufika Jumamosi ya tarehe 2 ya mwezi wa 8, mazungumzo, mipango, majadiliano, mikakati, kila kitu kihusiane na timu ya taifa ya Tanzania. Mambo mengine yote achaneni nayo hivi sasa. Mpango mkubwa, majadiliano makubwa ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania. Kwenye makundi yetu, kwenye WhatsApp group zetu zote, mada kuu iwe ni timu ya taifa ya Tanzania. Najua mna shauku na masuala ya usajili, hayo msiwe na wasiwasi nayo, tuachieni sisi. Usajili unaendelea kufanyika, sio usajili wa kawaida, ni usajili mzito vibaya mno. Muda fika tutaanza kutambulisha, lakini kwa sasa kipaumbele chetu namba 1 ni michuano ya CHAN. Tuhakikishe ya kwamba tunaungana pamoja wa Tanzania, tunaisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania iweze kufanya vizuri katika michuano hii. Na kuisapoti imegawanyika mara mbili. Ya kwanza ni kuhakikisha unavaa jezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Hiyo ni jambo la kwanza na la umuhimu kweli kweli. Lakini la pili la umuhimu ni kuhudhuria uwanjani kila timu yetu inapocheza, kila Tanzania inaposhuka dimbani katika mechi yake ya nyumbani Benjamin Mkapa. Sisi wa Tanzania tunapaswa kwenda kwa wingi kwenda kuiunga mkono timu yetu, tuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Nisiongee maneno mengi sana ndugu zangu, nisiwachoshe, lakini nirudie kusema ya kwamba kwa sasa akili yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba taifa letu linapata hadhi na heshima yake kwa kufanya vizuri. Jambo la taifa ni jambo letu sote wa Tanzania. Asanteni sana.